Dereva Mubaraka Rashid mwenye umri wa miaka 34 na mkazi wa Kitunda jijini Dar es Salaam amekamatwa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama Disemba 30 mwaka huu katika eneo la Mikumi akiwa anaendesha gari ndogo aina ya Toyota IST huku akiwa amelewa na akaendelea kunywa bia alizokuwa nazo ndani ya gari hilo. Dereva huyo amethibitika kuwa na kiasi cha ulevi mwilini mwake baada ya kufanyiwa vipimo na jeshi la polisi. Kamanda Mkama amemchukulia hatua kali za kumweka mahabusu ya kituo cha polisi ya Mikumi huku taratibu nyingine za kisheria zikiendelea ikiwemo kuandaa hati ya mashtaka na kumfikisha mahakamani. RPC Mkama amesema miongoni mwa vyanzo vikuu vya ajali ni dereva kuendesha gari akiwa na hali ya ulevi, jambo ambalo amedai kuwa ni kosa kisheria. Kuelekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, jeshi la polisi limekuwa makini kuhakikisha kuwa linadhibiti ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo vya Watanzania wengi mara kwa mara.
Au ingeshindikana kwamba ufike nyumbani ndio uanze kunywa, inashindikana.
Inawezekana hapana, sijakataa, inawezekana.
Sasa kwa nini wewe kwenye gari mle tena tumekusimamisha, unaendelea kunywa, unatuona unaweka nyuma nini? Nyuma ya siti. Kwa sababu haingii akilini. Kama ulikafungua huku, alafu kanywa kidogo, ina nini? Wewe unaleta sense gani? Wewe ni kwamba wewe ulinunua kocha hapa kameenea, ukaingia nako kwenye gari, ukaanza kufanya nini?
Kwenye gari.
Ukatoa kidogo, mwenzako ulionaye anywe, angekuwa anakunywa naye sita sita tu hivi. Angekuwa anakunywa. Kwa hiyo ukaamua fanya nini? Pamoja uanze taratibu, unajipendelea. Ulivyomuona askari unakaeka nyuma ya nini? Nyuma ya siti.
Hichi afande nisema ukweli. Hichi afande nilipo
Sasa hiki ni kitendo kibaya sana. Kwa hiyo sisi tutakuweka ndani. Lakini pili, tuna process kufunga leseni yako.
hapana afande. Kama ni
Na kwa sababu wewe ni msomi mzuri, umesema engineer, tutakupoteza.
licha hivyo
Yaani tutakupoteza.
mimi ni kama nimekutwa na kosa, ningeomba nisamehe kwa sababu hiyo kiwango
Hili kosa hili sio la kusameheka. Hili ni makosa ambayo ni feto. Unasikia? Haya makosa ambayo ni feto hivyo ningekusamehe kama hili la ndala hivyo. Lakini hili yani wewe watu ungekunywa huko ukaona ukaendesha ukaenda bado tusije, lakini wewe unaende na sijui hata unaenda wapi, kwa sababu unaendelea kunywa alafu unaendesha.
afande, hichi kikopo nimekifungua nikiwa nakula pale. Ilipoingia kwenye gari, hichi nikawa nimekiweka kwa nyuma hapa. Pamoja hii nikaingiza nyuma ya siti nikafika
Haileti picha. Kwani ulikuwa na haraka gani kama unaenda kwenye gari umekanunua alafu kakafungua, ulikuwa na haraka gani?
Ni kweli si haraka afande.
Kwa nini usingesubiri huko nyumbani kwako ukaenda fanya ukafungua? Kama ndivyo. Au huko kwenu huko hamna hizi bia hazipo? Kama zinapatikana huko.
Zipo. Zipo.
Sasa na mimi ndio shida yangu ilikuwa hapo sasa. Yaani shida yangu mimi iko hapa. Kwa nini unywe wakati unafanya nini? Unaendesha.
Okay, ningeomba nisamehe afande kama ni kosa ambalo limetokana.
Hapa tukusamee maana yake tunakuua, unajua. Yaani hapa ili kosa unaliona hivi kwamba wewe sisi tumekuokoa. Lakini vinginevyo ulikuwa unakufa. Umefunguliwa brother, umefunguliwa na imenywea.
Nimefungua, sijakataa mkuu. Nimefungua nikiwa pale.
Si yenyewe kabisa.
Nimefungua nikiwa pale ndio maana hata
Kwa nini ifungue? Mbona basi ungefungua zote kama ndivyo, kama ndio style yako.
ya.